Eric Gituma Muthenya alifikishwa mbele ya hakimu Naomi Wairimu kujibu mashtaka ya uendeshaji mbaya wa gari kusababisha vifo vya wanafunzi wanne wa shule hiyo pamoja na kujeruhiwa kwa wengine 75. Hata hivyo, alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya 500,000 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 2 mwezi ujao. Huku hayo yakijiri, mahakama moja jijini Nairobi imeamrisha kukamatwa kwa Bi Charity Wangui, mamake Ben Gethi, mshukiwa wa sakata ya kupotea kwa mamilioni ya pesa katika shirika la NYS. Amri hiyo ilitolewa na mahakama baada ya Wangui kukosa kufika mahakamani kwa mara ya pili, huku koti ikisema kwamba stakabadhi alizowasilisha kotini kuonesha kwamba alikuwa mgonjwa zilikuwa zimepitwa na wakati. Kwingineko ni kwamba gari la mfanyibiashara mmoja linazuiliwa na polisi katika bandari ya Mombasa siku chache tu baada ya makasha 100 kuripotiwa kuibiwa katika bandari hiyo. Kioko Mwoko anadai kulinunua gari hilo aina la Volkswagen Passat kwa njia halali kwa shilingi milioni 1.1 katika mnanda uliofanyika hivi majuzi katika bandari ya Mombasa. Huku hayo yakijiri, serikali imetenga shilingi bilioni 2.6 katika mradi ya kujenga nyumba 1850 ambazo zitamilikiwa na maafisa wa usalama. Kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Ardhi Ida Munano, teknolojia ambayo wizara hiyo itatumia itawezesha ujenzi huo kufanyika kwa haraka. Nikiripotia Citizen Nipashe, mimi ni Melita Ole Tenges.